Ili uwe wa kwanza kutizama video zetu, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na pia kutani on notification. Asante.
Hii hapa ni moja kati ya habari njema kabisa tumeweza kuipokea na kuishuhudia kwa macho yetu, na ni kitu ambacho kiukweli kimeweza kuwafurahisha watu wengi, na kiujumla tunaweza tukasema mwanadada Komando Lady Jaydee ameweza kumaliza zile kelele ambazo zilikuwa zinaendelea kupompa hapo kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na issue nzima ambayo ilikuwa ni ya miaka mingi sana ambayo iliweza kutokea baina yake yeye na crew nzima ya Clouds FM pamoja na Ruge Mutahaba, ambapo kiukweli kulikuwa kuna ugomvi mkubwa sana ambao mpaka Watanzania wanaofahamu wengi, asilimia kubwa walikuwa wanamwangalia mwanadada Lady Jaydee kwa jicho la husuda. Ujue vitu ambavyo viliweza kutokea kwa watu ambao walikuwa wana beef na marehemu Ruge Mutahaba ni pamoja na kuweza kushindwa kusapoti na kutoa pole zao kuhusiana na kifo hichi hapa ambacho kimeweza kuwakuta Watanzania wengi kwa ujumla. Wameweza kusikitika na kuguswa na swala hili hapa ambalo limeweza kutokea. Kama tunavyofahamu, Ruge Mutahaba ni mmoja kati ya watu ambao amekuwa akifanya vizuri sana kipindi chake cha uhai, amefanya mambo mazuri sana ambayo kiukweli katika tasnia ya burudani watu wameweza kufaidika. Sasa Lady Jaydee bana ameweza kukata mzizi wa fitna na kuweza kuonyesha kabisa ameweza kumsamehe Ruge Mutahaba. Inatokana tu na mtoto wake Ruge Mutahaba kuweza kuomba msamaha kwa wale wote ambao aliwakosea, design kama waweze kumsamaha. Sasa leo tumeweza kupata moja kati ya picha ambayo inamuonyesha mwanadada Lady Jaydee Komando akiwasili katika uwanja wa Airport Bukoba ili kuweza kumzika ndugu yetu Ruge Mutahaba ambaye aliweza kufariki siku ya Jumanne, na kama unakumbuka siku ya Jumamosi tuliweza kumuaga hapa jijini Dar es Salaam na watu wengi sana waliweza kutokea na vitu vingi viliweza kutokea. Sasa watu ambao wana upendo wa kweli wameweza kufurahishwa na hichi hapa kitu ambacho Lady Jaydee ameweza kukifanya, yani kuonyesha upendo wa kweli, kutoa tofauti ambazo zilikuwa zimeweza kuwafanya watu wakawa wamezibiana njia kwa muda mrefu sana, na mpaka tunavyoelewa kesi hii hapa design kama iko mahakamani na vitu kama hivyo vinaendelea, kama vile taarifa ambazo tuliweza kukupa hapo awali. Lakini kiukweli mwanadada Lady Jaydee ameweza kuungana na Alikiba na wasanii wengine kibao ambao wameweza kutokea katika kuweza kumpumzisha ndugu yetu mpendwa wetu asili Ruge Mutahaba katika nyumba yake ya milele. Lakini moja kati ya mtu ambao watu wameendelea kumbeza sana na kusema kuhusiana na taarifa ambazo zimekuwa zikipop up sana kwenye mitandao ya kijamii ni mtu mzima Diamond Platnumz Chibu Dangote, ambaye yeye aliweza tu kutokea kwenye kuaga mwili wa Ruge Mutahaba pale jijini Dar es Salaam, na vitu vingi sana viliweza kutokea. As we know, Diamond Platnumz ni mmoja kati ya masuperstar nchini Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. So kitu ambacho anaweza kukifanya chochote kile, watu lazima wakiongelee kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambao anafuatiliwa sana na watu wengi sana. Sasa kwa mwanadada Lady Jaydee kuweza kutoa tofauti zake na kuweza kuonyesha upendo wake ili kuweza kuwaunganisha Watanzania na waweze kuona kwamba hili jambo ni la kwetu sote, kwa sababu sote tunakufa na sote tumeumbiwa mauti, na yeye ameweza kuonyesha hilo kwa kuweza kwenda moja kwa moja mpaka Bukoba ili kuweza kumzika Ruge Mutahaba. Rest in peace Ruge Mutahaba. Lakini pia tunatoa pongezi nyingi sana kwa mwanadada Komando wetu huyu Jide ambaye kiukweli amefanya vizuri sana na bado anafanya vizuri sana. Tunaweza tukasema ni mwanamke shujaa ambaye hajawahi kudrop, yani kila siku anafanya vitu vizuri sana. Sasa kwa wewe ambaye umeelewa sana kwa hichi hapa kitu ambacho ameweza kukifanya, unaweza kudondosha comment yako hapo chini kwenye segment ya comment. Lakini kitu kingine ambacho tumekiona ni upendo na hali ambayo na jinsi ambavyo maisha ya Alikiba, msanii huyu kutoka King Music, ambapo amekuwa akifanya vizuri sana na moyo wake umekuwa tofauti sana na masuperstar wengine, kwa sababu tumemuona pia kwenye tukio hili hapa ameweza kuhusika na yeye hajaweza kuishia tu Dar es Salaam, ameona afike mpaka mahali ambapo anaweza kupumzishwa Ruge Mutahaba, yani kwenye nyumba yake ya milele. Kitu kizuri sana kwa wasanii kuweza kuungana kwa pamoja, kitu kizuri sana kwa wasanii kuweza kuonyesha upendo kwa yule mtu ambaye ameweza kuwafungulia njia. E bwana, ni moja kati ya kitu ambacho kimeweza kupomp up kinomanoma kwenye mitandao ya kijamii. Sana nataka nikukumbushe tu kwa ambaye hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, haujachelewa, fanya kubonyeza neno subscribe na kutana notification ili kuwa kwanza kupata update zote ambazo sisi tunaendelea kukupatia. Ni Planta Media, Facebook, Instagram na Twitter. Unaweza kutupata kwa jina moja tu la